Karibu sana Marleen, tuzungumze na ambao wanatutazama kwenye show.
Thank you so much.
Uko vizuri?
Thank you so much.
Karibu sana kwenye The Spark.
Niko poa.
Na umekuja na tuzo yako hapa. Tuzo ya nini ndugu yangu?
Yes. This is Best Rising Star of the Year, East Africa. Goes to Marleen Xplastaz.
Okay.
Yeah.
Nice. Karibu sana Marleen.
Asante.
Nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa mimi Lolo nilikusikia kwenye hii ngoma ambayo umefanya na Conboi. Na ulifanya vizuri sana na nakumbuka baada ya hapo nikazama deep kuanza kufuatilia project zako ambazo umezifanya.
Yeah.
You have a lot of project ambazo umezifanya mwenyewe, una ngoma pamoja na Mapanche nafikiri, Tumfi mwenyewe, lakini pia Kanabino akakupa tena mashavu kwenye ngoma nyingine kwenye EP yake, kwenye EP yake ya Street Eye.
Wow, thank you so much. Ndio. Tufi. Yes. Hustler.
So hongera kwa hilo na alikiri hapa kwenye show kwamba mimi Marleen namkubali sana.
Yes. Thank you so much.
Noma sana. So kwa upande wetu sisi tunatamani kujua ulikutana vipi na Conboi?
Oh, okay. Conboi ni msanii ambaye kati ya wasanii wa kwanza ambao nimeweza kukutana nao baada ya mimi kurudi kutoka Germany. Ni msanii wa kwanza ambao nimewahi kufanya naye collabo hapo mwanzo nilipoanza movement.
Okay.
Yes.
Na mlikutana naje naye?
Actually ni rafiki yangu wa siku nyingi.
Okay.
That's why ilikuwa easy to connect and do something.
Nice, nice.
So ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. His family.
Oh yeah.
Yeah.
So nakumbuka nilimwambia hebu nipe contact za Marleen, nataka aje kwenye show. Akaniambia bwana sasa hivi niko Arusha.
Yeah.
Kwa bado unaishi Arusha, umeshahamia Bongo?
Arusha ndo nilipozaliwa na nilipokulia, lakini for now I'm in Dar es Salaam.
Na kazi zako tunazifanyia zote hapa.
Yes.
Unyama ni mwingi sana. Naitwa Marleen, bonge moja la artist, na nakumbuka nilikuwa naambia Fantastic bwana, kwenye industry kuna kauli kila siku anasema watoto wa kike kwenye game wako wachache, ila mimi naamini wako wengi, talent zipo kama Marleen, kupata tu nafasi.
Thank you.
So you have very big talents na unafanya vizuri sana.
Sure.
Una taste nzuri ya muziki kama ambavyo tumeona, lakini growth ambayo yuko nayo Marleen kwa mimi yani siridhishwi nayo, yani growth yako ambayo ulionayo.
Asante. Wow. Yes.
So ni wewe mwenyewe umeamua kufanya kazi kama independent artist, na je, ikitokea management anasema mimi nataka tufanye kazi pamoja, utakubali?
Of course, ni milango ni ipo. Niko nina team yangu nafanya nao kazi. Yani my family wananisupport. So yeah, tunakaribisha watu wengi kuendelea kuwekeza kwenye mziki wangu.
Okay.
Yeah.
Nice. Na una project mpya, zungumza na yule ambaye anakuangalia muda huko kwenye show. Oh yeah.
Okay, shout out to you ambao unaniangalia sasa hivi. Mpenzi mtazamaji wa Clouds FM, it's your girl Marleen Xplastaz. Nimekuja hapa nimewaletea tuzo.
Oh yeah.
Hii hapa ni tuzo nimepokea South Africa. This is my first award, very first award ambao nimekuwa recognized nchi za nje.
Nice. Woo, congrats.
This really means a lot to me.
Kabisa, kabisa.
Yeah. Ni kubwa sana kwangu na kwa nchi yangu pia.
Yeah.
I'm proud to be representing my country outside the country.
Unyama ni mwingi sana.
Yeah.
Okay, nini kingine ambacho unaweza ukashare naye kwa yule ambaye anakuangalia right now?
Napenda kushare na wewe nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Ashe Nale. Ashe Nale ni lugha ya Kimasai, ni neno la Kimasai ambayo maanake ni asante sana.
Okay.
So ni wimbo wa kushukuru Mungu kwa kile ambacho amekujalia, amekubless, amekuvusha kwenye challenges mbalimbali. So this one is for you.
Kwani na wewe pia ni Mmasai?
Xplastaz ilikuwa ni Masai hip hop crew.
Oh yeah, nakumbuka.
Yeah, kwa hiyo walikuwa wanafanya nyimbo za tamaduni za Kimasai, wanairepresent huko nchi za nje. So wamefanya vitu vikubwa sana.
Oh yeah.
Yeah, so naendeleza hiyo movements kama hivyo unavyoona.
Okay. Nice. Na tunategemea mengi mazuri kutoka kwako.
Surely.
Dancers tuwarudishe tena, by the way ni Clouds TV. Alikuwa anasema Clouds FM, Clouds TV, The Spark ya Clouds TV. Ngoma yake mpya inaitwa Ashe Nale. So tuiguse hapo kidogo wakati dancers mnakuja kuiperform, alafu baada ya hapo tunaendelea na Fresh Boys.
National. Sure.